Hey guys, habari za wakati huu. Mimi ni Idris Njelu na leo niwapende kuwakaribisha kabisa kwenye topic yetu ya AI Avatar Talking. Tukumbuke tupo kwenye training ya AI Engineering. AI Engineering ni skills of the digital economy, ni ujuzi wa katika zama za kidijitali na ni ujuzi ambao unalipa sana sana. Uwezo wa kuweza kutumia AI katika kutatua changamoto mbalimbali za kijamii au katika kutoa solution mbalimbali za katika jamii, hawa ni watu ambao wanalipwa sana katika zama hizi. Ndio maana hata ukienda kwenye platform mbalimbali za freelancing, ukiandika AI engineer wanalipwa amaunti kubwa sana. Leo tuta dive deeper kuona namna gani unaweza kutumia AI ili mradi uweze kutengeneza avatar. Cha kwanza tutaanza kujiuliza nini maana ya avatar? Nini maana ya avatar? What is avatar talking? Avatar maana yake ni animated visual or digital people. Tukizungumza avatar ni picha ya mtandaoni ambayo inawakilisha mtu. Hii picha avatar inagawanyika katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni picha ya mtandaoni ya kwako binafsi, tunasema ni personal image. Sehemu ya pili ni picha ya mtandaoni ambayo already made, avatar already made, picha ya mtandaoni ambayo tayari imeshaandaliwa au imeshatengenezwa na platform mbalimbali. Na concept ya tatu ya avatar ni picha ya mtandaoni ambayo unaitengeneza wewe mwenyewe kwa kutumia AI, image generative tools mbalimbali. Kwa maana avatar talking ni picha ya mtandaoni ambayo ina uwezo wa kuzungumza, kuimba, kusimulia au kusoma habari au kusoma historia mbalimbali. Kwa hiyo unapoweza kutumia AI kuifanya picha izungumze au kuifanya picha iimbe, ihadithie ama ifanye chochote kile, hiyo ndio tunaita avatar talking. Picha mtandaoni ambayo inawakilisha mtu, aidha wewe mwenyewe au mtu mwingine au whatever it is. Kuna aina za avatar. Aina ya kwanza avatar ni storyteller avatar. Ni avatar ambayo inazungumza lakini inasimulia historia mbalimbali. Na hizi ni avatar ambazo leo hii YouTube channel nyingi ambazo zinatumia storyteller zinalipwa fedha nyingi sana. So ukiweza kutumia avatar kuzungumzia na kusimulia story mbalimbali, avatar yako ikiwa inafanya hivyo, utaweza kutengeneza fedha nyingi zaidi. Lakini pia aina nyingine ya avatar ni AI anchor. AI anchor ni avatar ambazo zinasoma habari katika newsrooms. Leo hii tunaona kuna waandishi wa habari, kuna wasoma habari, kila ikifika saa 2 au saa 10 avatar zimekuja kureplace hawa watu ambao ni wasoma habari. Tunasema imekuja kureplace human anchor, kumtoa yule mwandishi wa habari binadamu. Na kutumia avatar unaweza kusoma habari kwa usahihi na ufasaha bila ya ulazima wa binadamu kuwepo. Lakini pia kuna marketing avatar. Hizi ni avatar ambazo zinazungumzia ubora wa bidhaa, unazungumzia ubora wa kitu badala ya kulipa mainfluencer mbalimbali au kulipa watu mbalimbali wazungumzie bidhaa yako, unaweza kutengeneza avatar mbalimbali zikawa zinaelezea bidhaa yako ilivyokuwa bora kuliko wapinzani wako, uzuri wake, faida zake na mambo kama hayo. Lakini pia nyingine pia ni AI influencer. Unaweza ukatengeneza avatar ambayo ikaja kuwa influencer, kwa maana ikawa inafanya matukio mbalimbali mtandaoni kama vile mtu na kabisa ikawa na nguvu, watu wakawa wanaifuatilia, ikawa maybe inaripoti matukio ya mpira kila siku, maybe ikawa inaripoti trending zinazoendelea, au maybe ikawa inafundisha watu. Yani kabisa ukatengeneza AI lakini ikawa ni AI coach, AI mentor ambayo ina mentor watu wengine masuala ya motivational speaking, na ikapata influence kubwa. Kwa maana avatar inaweza kutumika katika maeneo mbalimbali. Na tools ambazo leo tutaenda kuzitumia, kuna tools hii inaitwa DID. This is one of the best tool ambayo mimi naipenda sana, DID. Tool nyingine Canva, unaweza kutengenezea pia avatar. Tunatumia zaidi CapCut kwenye upande wa kufanya video editing, kwenye labda kuingiza auto caption au maybe kuingizia editing za ziada. Lakini pia tunatumia Bing kwenye kuitengeneza avatar yenyewe kama tunataka tutengeneze avatar ya kwetu. Lakini ziko baadhi ya hizi tool tayari zina avatar already made. Lakini pia tuna hii pia text to voice ni platform hii, lakini leo kwenye text to voice tutatumia hii, tutatumia 11 Labs. Ni moja ya platform nzuri sana kwenye kutengeneza, ambayo ni AI voice generator nzuri sana ambayo tunasema ina life like ama human like voice au natural voice ambayo mtu akisikiliza hawezi kuhisi kama huyu ni robot anazungumza au AI. Na pia tutumia platform hii ya DubDubby. DubDubby ni platform nzuri sana nayo pia kwenye namna ambavyo unaweza kugenerate, kuifanya avatar iweze kuzungumza. Na baada ya hapo, naomba twende hatua ya kwanza. Hatua ya kwanza kabisa ya kuanza kutengeneza avatar talking, tutatumia platform ya Bing. Tutatumia platform ya Bing. Platform ya Bing. Platform ya Bing unaipataje? Ni rahisi sana. Unaingia katika Google yako au Chrome yako, utasearch tu, utaandika neno Bing. Ukishaandika neno Bing, utasearch, itakuja Bing hapa. Ikishakuja Bing, hii Bing ni search engine kama vile ilivyokuwa Google, lakini iko chini ya Microsoft. Kwa Bing ikishakuwa imekuja hapa, utaiclick, utaibonyeza. Ukishaibonyeza Bing itafanyaje? Itafunguka. Bing ikifunguka kama unavyoona hapa, ina feature yake ama ina AI yake inaitwa Copilot au Copilot. Copilot ndio platform, ndio platform ama ndio feature ambayo inauwezesha Bing kugenerate image. Kwa maana hapa tutatengeneza picha lakini ya avatar. Najua katika madarasa mengi ambayo tumejifunza kila mtu anajua namna gani ya kutengeneza image. Sasa hapa tutatengeneza avatar. Avatar kama avatar, picha lakini ambayo ipo katika sifa za avatar. Picha ya avatar ina sifa zake. Kwa maana ya kwanza, avatar inabidi iwe imetazama straight forward camera. Avatar inabidi isiwe imetabasamu. Avatar inabidi yani iwe focus straight. Kwa maana ukimwambia nataka avatar, atakutengenezea avatar kwa mujibu wa sifa za avatar. Usiposema avatar, itakutengenezea kitu kingine cha ajabu. Kwa maana hapa tutasema generate an image, generate an image of an African female avatar with an Afro hair style, looking straight into the camera, wearing a white top dress with an amazing stunning chocolate skin color with a pair of glasses. Kwa hiyo hapa sasa tayari nimeiamuru nitengenezee avatar ya mdada wa Kiafrika ambaye amevaa top ya rangi nyeupe, lakini pia huyo dada awe na ngozi maridhawa yenye asili ya chocolate, na pia huyo mdada awe ametazama kamera, na pia awe na nywele, awe na afro. Kwa hapo tunasubiria iweze kugenerate hiyo picha. Tukishapata hiyo picha, tutaenda kwenye hatua nyingine. Kama tutaipenda hiyo picha, tutaenda kwenye hatua nyingine. Hizi ndio picha ambazo naomba tutazame, tuone picha gani itakuwa ni nzuri. Kuna picha gani ambayo itakuwa ni nzuri? Kuna picha gani itakuwa ni nzuri? Hii ni picha sijaipenda, hii haieleweki. Hii amazing, hii haiko vizuri kwa sababu kichwa kimekatwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tutaichukua hii hapa, hii ambayo kabisa kama nywele zimeonekana vizuri, macho yameonekana vizuri, sura imeonekana vizuri, shape imeonekana vizuri, kwa maana tutaondoka nayo hii. Kwa maana unaifanya utaidownload hii picha. Ukidownload hii picha itaingia kwenye laptop yako au kwenye simu yako. Kwa hiyo tayari tunayo picha ya avatar, mdada mzuri wa Kiafrika ametazama kamera. Kwa hiyo tunataka huyu dada azungumzie kitu gani? Kama tunataka huyu dada maki azungumzie kitu fulani, maki itabidi tukamtengenezee script. Twende kwenye ChatGPT. Tutaenda kwenye ChatGPT. ChatGPT. Uta search ChatGPT. ChatGPT ikifunguka, tutaiamuru ChatGPT itutengeneze script ya huyu dada akiwa anaongea. Huyu dada anaonekana ni mrembo, huenda akawa ni mtu wa mitindo.
Kwa hiyo na pia anaonekana na ngozi nyororo, kwa maana nitamwambia tu aandike short description about the important ya kutumia ya kuwa na ngozi nyororo kama kijana, na mradi uweze kuonekana na muonekano mzuri, kwa sababu dada anaonekana ni mrembo. Hapa generate a short description about importance of having amazing skin color like mine. I have a chocolate skin color. Generate a short descriptions about the importance of having amazing skin color like mine. Kwa hiyo nimemwambia agenerate maelezo mafupi kuhusiana na umuhimu wa kuwa na ngozi nzuri kama vile ngozi yangu. Mimi nina ngozi ya chocolate, nimemuelezea yule dada. Kwa maana maelezo kutoka hapa yatakuwa ni maelezo ambayo ni machache, lakini yanaelezea umuhimu wa nini, wa kuwa na amazing skin color. Kwa amezungumzia by embracing the richness of chocolate toned skin is not just about aesthetic, ameelezea hapo. Kwa maelezo ni mengi na ni mazuri, lakini mimi hapa sitaki nichukue yote, sababu nataka tutengeneze tu video fupi ambayo haitowachosha watu kwa lengo la kujifunza. Kwa maana nitachukua tu maelezo haya hapa ya mwanzo mwisho hapa, nachukua ni maelezo. Ukishatengeneza hii, ukishapata haya hii script yako ambayo avatar wako atazungumza, hatua ya pili utaenda kwenye platform nyingine ambayo ni text to speech platform au tunasema AI voice generators. AI voice generator ni platform ambazo zinakusaidia kubadilisha text, maneno kuwa sauti. Na hapa tutatumia 11 Labs, platform ambayo inaitwa 11 Labs. 11 Labs ni platform ambayo inazalisha sauti ambazo zinasikika ama zina sound kama vile binadamu kabisa. Hii ndio 11 Labs. Unaandika pale kwenye Google yako 11 Labs, inakuja hii, alafu then unafanyaje? Unaigusa, unaifungua. Kwa hiyo kipindi hiko tumekopi yale maelezo yetu kutoka kwenye ChatGPT. Kwa yale maelezo tutaenda kuyafanyaje, kuyabadilisha kwenye 11 Labs. Ukija kwenye 11 Labs hapa wanasema ni text to speech. Maana hapa tutaweka maelezo yetu ili mradi tuweze kusikia nini, tuweze kusikia mazungumzo mbalimbali akisema. Kitu cha msingi cha kunoti ni kwamba kuna hii sehemu imeandikwa Sofia. Hapa unaoneshwa sauti mbalimbali za watu. Kwa mfano nikigusa hapa unaweza kuona kuna sauti ya Sofia, kuna sauti ya Kwame Storyteller, kuna sauti ya Sofia, kuna sauti za watu wengi sana hapa. Kuna sauti ya Brian, Chris, Anthony. Kwa mimi nitaacha tu sauti ya Sofia kwa sababu kwa lengo la kufanyaje, kwa lengo tu la kujifunza. Kwa tunaweza tukatest kwa sauti ya Sofia inasikika vipi. Tunaitest hapa, utaisikia.
If we did the things we are capable of, we would astound ourselves.
Hiyo ndio sauti ya Sofia. But test sauti ya Alice inasikika vipi? Okay, sawa, nasema mpaka tu switch hapo, Mr Switch. Nitatumia tu ya Sofia kwa lengo la kuokoa muda na kwa lengo la kujifunza. Kwa hiyo mimi utaondoa maneno ya sample, utapaste, utakuja kwenye ChatGPT, utakopia ile script yako, utarudi kwenye 11 Labs, then utapaste hapa yale maneno yale yanaelezea umuhimu wa kuwa na ngozi nzuri, alafu then tutagenerate. Wanasema unaweza kugenerate mpaka maneno 250 kwenye free plan. Hii ni plan ambayo haulipii chochote. Hapa tunatumia platform zote ambazo ni free, ambazo haulipii. Kwa hiyo hapa tuna generate, tuone itachukua muda mfupi tukugenerate hiyo sauti ya hayo maneno. Kwa hiyo kipindi nasubiria ni kwamba ikisha generate sauti tutaisikiliza.
Embracing the richness of chocolate-toned skin isn't just about aesthetics.
Iko tayari?
It's a celebration of diversity and cultural heritage.
Hiyo iko vizuri.
Unachokifanya hapa una download hiyo sauti yako, tuna download hapa, kwa itaingia kwenye nini? Kwenye PC yangu. Baada ya hapa tayari maana yake nimeshapata sauti, nimeshapata script kutoka kwenye ChatGPT, nimeshatengeneza sauti kutoka kwenye 11 Labs. Sasa hivi narudi kwenye platform ya mwisho ambayo ndiyo tutaconvert ile image iweze kuzungumza. Na hapa ziko nyingi, kuna DID naipenda sana, kuna DubDub, kuna wakina Speechify, kuna Canva unaweza kutumia. Zote hizo zinaweza kutengeneza image to video. Kwa hapa nitatumia naipenda sana, inaitwa DubDub, inaitwa DubDub. Kwa unaingia kwenye Google unaandika DubDub, alafu una search, itakuja hii hapa inaitwa DubDub AI tool kama unaiona. Kwa utaidownload hiyo DubDub AI tool, itafunguka. Uzuri wa DubDub ni free platform kwa sababu wanakupa, I mean wanakupa credits 10 za bure. Credit 10 za bure maana yake ni sawa kama vile dakika moja hivi utengeneze avatar talking yenye muda wa dakika moja bure kabisa bila kuchajiwa chochote, bila kulipia. Kwa maana hapa ile sauti yetu ilikuwa na sekunde 21. Kwa maana hapa tutatumia hizo credit 10 na zingine zitabakia. So hatua inayofuata hapa inabidi uje hapa ufanyeje? Uje hapa ulog in. Log in. Mimi tayari hapa nimeshafanyaje? Mimi hapa nime log in. Kwa ngoja ni log out ili uweze kuona. Una log out hapa pake nime log out. Ukija utaambiwa sign up for free. Kwa unachokifanya hapa nakwambia start 3 days free uweze kujaribu. Kwa unachokifanya utakuja hapa utabonyeza log in. Maana utaomba kufanyaje? Utaomba kujisajili. Ukiomba kujisajili itakuletea maswali machache tu, maelezo machache kama hapa itakwambia ujisaini labda na Google au I mean Google email yako. Umeona hapo eh? Hapa nimetumia email nyingine, na kama unavyoona kwenye hii email nyingine nimetumia katika email nyingine nimepata credit 10 hizi hapa juu unaziona. Credit 10 hizi ni za bure nimegewa. Kwa kutumia hizi credit za bure nitaweza kufanyeje? Nitaweza kuzalisha avatar ya yenye uwezo wa dakika moja. Kwa ukija hapa kwenye homepage yako hapa kuna vitu vingi, kuna project, kuna AI voice over, kuna transcription unatumia, unachagua hiyo imeandikwa AI avatar. Hiyo ndio tunayoitaka. Ukija hapa kuna my avatar. Avatar zote utakazozitengeneza zitakuwa zinatokea hapa kwenye dashboard yako. Au pia unaweza ukachagua templates. Templates ni avatar ambazo wao wenyewe wanakuwa wameziandaa. Templates ni avatar ambazo wao wameziandaa kama ambavyo unaziona hapa. Hizi zote ni avatar ambazo wao wameziandaa. Kama unaweza ukatumia avatar ambazo ni already made, ukazitumia hizi avatar ambazo ni already made, lakini kwa sababu tumeshatengeneza ya kwetu, maana tunaifanya hapa, tutachagua hapa sehemu imeandikwa create your avatar, create your avatar. Itugenerate avatar kama iwe na muonekano ambao imefocus kwenye nini? Kwenye kamera. Kwa maana sisi tuna upload avatar ya kwetu. Nakuja hapa kwenye PC yangu, naingia kwenye downloads, alafu then nakuja hapa naichukua hii avatar ambayo tulitengeneza kule kwenye Bing. Hapo hapo ina upload. Baada ya muda mchache tu itaweza kuingia katika platform yetu na tutaiona. Tuweze kuanza nini, tuweze kuifeed maneno yetu. Hii ndiyo avatar yetu ambayo tulitengeneza kwenye Bing kama mnavyoiona hapa. Hatua inayofuata ni rahisi sana. Hatua inayofuata hapa ni kuingizia nini? Ni kuingizia ile voice yetu ambayo tulitengeneza kwenye 11 Labs. Hapa anasema ni voice over. Ukisema voice over, maana yake utaingiza ile script yako alafu yenyewe itatengeneza ile sauti, lakini kwamba hii DubDub haiko sana maalum kwa ajili ya kutengeneza voice. Hivyo voice inaweza ikasikika kama vile kiroboti, alafu watu wasipate mvuto wa kuisikiliza. Au unaweza ukaingiza maneno wewe mwenyewe, ukaingiza voice yako moja kwa moja. Kwa hiyo hii avatar ikazungumza maneno ambayo wewe umeingiza kwa sauti yako. Lakini mimi nita upload hapa an audio ile ambayo sisi tulitengeneza kule kwenye 11 Labs. Baada ya kubonyeza kwenye audio itanidai hapa ni upload your audio. Kuja hapa itanileta huku 11 Labs, ni hapa ile audio yetu kwa kutumia sauti ya Sofia, pia ita-uploadiwa iweze kuja huku. Baada ya muda mchache sana itakuwa tayari imeshakuja, imeshaingia. Baada hapa tutaitest kuisikiliza, je, ndio yenyewe?
Embracing the richness of chocolate-toned skin isn't just about aesthetics.
Yes, ndio yenyewe. Kwa kama ndio yenyewe tunafanya tunaisave, tunabonyeza sehemu imeandikwa save, tunaisave. Mradi kama tumekubali kwamba hii ndio yenyewe, hatujakosea. Hapa ndo bado iko ina save.
Bado iko ina save. Baada ya kuwa imemaliza kusave, hatua inayofuata ya mwisho kabisa sasa ni sehemu hii ambayo imeandikwa generate talking avatar. Sasa maana yake sasa ukibonyeza hapa ndio kinachotokea kwamba ile sauti kutoka kwenye 11 Labs inaingizwa kwenye huyu avatar. Hivyo huyu avatar ataweza kuzungumza yale maelezo ama ile sauti atakuwa anazungumza yeye. Kwa hiyo ni hatua ya mwisho, tunabonyeza hapa generate your avatar. Wanasema without WW mark, achana nayo. Kusema without utataka ulipie. Kwa sababu tunaikubali hiyo WW kwa sababu hatujalipia, nataka tutengeneze kwa bure. Kama utapata project kubwa, kuna watu unawatengenezea maybe storytelling ama kuna watu unawatengenezea marketing au whatsoever, itabidi ulipie, imadi isiwe na watermark ama isiwe na aina yoyote ya changamoto, imadi iweze kuwa very clear. Ila kwa sababu ya kujifunza, tumia technique ya kutumia hizi free plan, ili mradi uweze kujifunza mpaka ukiwa umemaster ndio utaanza kufanyaje kulipia. Kwa hiyo hapa video yetu iko ina processing. Na kitu cha kunoti, angalia hapa juu kwenye credit zetu, remaining credit zetu ni 6.0, mara kwanza ilikuwa 10. Kwa hiyo sekunde 20 tuliyotengeneza imechukua credit ngapi? Imechukua credit 4. Kwa hiyo kila credit moja ni sekunde 5. Kila credit moja ni sekunde 5. Okay, kwa hiyo utasubiria kwa ule muda kidogo mpaka hapa alama itatoka kuwa kwenye processing mpaka hapa uone alama imeandikwa ready. Maana yake tayari imeshakuwa nini? Imeshakamilika. Kwa hiyo utaiplay uweze kuona je, kitu ambacho umekitengeneza ndicho chenyewe.
Embracing the richness of chocolate-toned skin isn't just about aesthetics. It's a celebration of diversity and cultural heritage. Chocolate skin, with its deep hues and warm undertones, reflects a history of resilience and beauty. Beyond its stunning appearance, this skin tone serves as a canvas for self-expression and confidence.
Anazungumza AI wetu vizuri kabisa. So hatua ya mwisho hapa una download hiyo nini? Hiyo video yako. So una download video yako, itaingia kwenye nini? Itaingia kwenye PC yako.